Afadhali na kukuta. Naokota pesa.
We. Ha?
Mburungutu.
Shilingi ngapi?
Mule muna 10 10, 5 5, 3 3. Vile nilivyojimuruku lile nafika 200,000.
Alhamdulillah. Sasa kwanza twende zetu.
Twende wa?
Twende tukale kwanza.
Kwanza nisikiliza vizuri nikueleze.
Kwanza tukale halafu mambo mengine yote yatafuata baadaye.
Sikiliza kwanza, wajua
Msikilize kitu gani? Wazungu wakwambia opportunity never come back. Sasa kwani wewe una njaa?
Nayo.
Basi twende tukale kwanza. Halafu mambo mengine yatafuata baadaye.
Kwa kuna kitu kwanza.
Hapo ndipo tujapo tukoseana. Wewe twende kwanza.
Kwa hiyo tukale?
Ehe. Hebu twende.
Kwa
huku. Eha, aka. Lete ya pilau hilo. Lakini hilo juzi juzi hizo zito zito jijaze kidogo. Kwa sababu tunataka utelee usije ukascratch hata kidogo. Sasa wewe wala nini?
Mimi lakini
Lakini nini? Hebu agiza chochote bwana. Pesa si zipo au kwa sababu hujawahi kuingia sehemu kama hii?
Karibuni sana.
Asante. Hii ndio laki pesa. Hapa waje na shilingi 100,000 hairudi hiyo. Sasa wewe sema unataka kitu gani?
Chochote.
Chochote? Mimi najua cha kukuagizishia. Basi na lete kama huu. Lete kama huu. Alhamdulillah. Sema shilingi ngapi?
Sahani mbili na juisi mbili 8,000.
Yake kumbe maisha rahisi hivi nchini mwetu. Mimi hapa nafikiri labda tushatimia shilingi 30,000. Lakini umeni 8,000 tu.
8,000 tu.
Sasa tufanye bidii ili timie 10,000. Na wewe usije ukarudisha change, sawa eh? Fanya mfungia wali mweupe. Nataka nikifika mbele ya safari nile kwa sababu hichi kilima ndege hichi tangu kikipandisha kule. Tumboni mote mshabua transfer. Hamna kitu. Sasa mpe 10,000.
10,000.
Ehe, mpe kabisa.
Mimi sina pesa hapo.
Sasa hizo zote okota.
Wakati natoka nyumbani pisha pisha pengu za njiani mule niliokota pesa, lakini baada ya kushakuziokota tu nikazidadishia, nikantafuta mwenyewe kwa mbali, nikamwona babu ana ndevu. Alipofika tu karibu yangu akanambia, we hizo pesa lete. Nikampa mwenyewe. Baada ya muda akanambia asante. Baada ya kushakunambia asante pale mimi nikaondoka, nikakuja wewe maskani. Kufika maskani nitaka kuelezea tu kwamba naokota pesa, wewe pale pale tu ukachukua jazba ukanambia tukale. Mimi nikaona kama kunialika, kwa hiyo pesa mimi sina, nishampa mwenyewe na kanipa asante nzuri tu.
Okay. Kwa hiyo mmeamua kuja kunifanyia utapeli, si ndio? Huu wenu nyinyi ni utapeli. Na kwa hili mimi sitokubali. Nyanyukeni, twende jikoni mkaoshe madishi na vyombo. Tukitoka hapo polisi. Bosi atakuja polisi kuonana na nyinyi.
Sasa buraza, hapo hapo sema swala la kuosha madishi sawa, la tupendeza hili. Lakini ulipotaja Jamhuri ya Muungano tu, yani polisi hapo kontone.
Sikilizeni, msinibabaishe kwa maneno. Sitaki maneno. Nyanyuka.
Huyo.
Nyanyuka na wewe nyanyuka. Naomba twende ndani.
Wafanya kutembea tu.
Bado wewe wengi kwa nakueleza zama nakwambia pale nisikiliza.
Twende.
Wewe ambaye jambo kusikiliza na sasa hivi.
Haya madishi nasema yang'are hayo. Sio mnajua jua kutapeli tu hapa. Nyinyi si wajifunza kutapeli? Kosha madishi. Oya, wewe kosha vizuri ishi hilo. Ng'arisha.
Hao vijana ndio hawa?
Ndio bosi.
Wewe si ndio unaokotea pesa zangu wewe?
Ndiyo.
Nasema alhamdulillah sana. Tena sana nakwambia. Ile baada ya kuwa hapa kwenda kuchukua ile vifaa vya hoteli. Kufika njiani najitia mikono mifukoni sinazo. Nakwambia pressure juu juu, mnaumiwa. Sasa katika kuhangaika huku na huku sasa ninasema nirudi katika kutafuta tafuta. Nafika njiani kuna huyu kijana huyu. Asema anapoteza pesa, anapoteza pesa. Namwambia ni mie kuzitizama ndizo pesa bana. Tena huyu kijana anaonyesha ni mwaminifu sana huyu. Huyu huyu. Na watu kama hawa ni nadra kuwaona hawa. Uaminifu hakuna tena. Ukikuta kama mtu kama huyu ni sasa unaona uko almasi.
Sawa sawa.
Sasa kuanzia hivi sasa wasioshe tena madishi.
Sawa bosi, nimekusikia.
Waache. Na vipi kijana, lakini mna shida?
Wajua tu gusa gusa tu kidogo. Lakini toka tuanze kuosha haya madishi, tumboni hamna kitu tena. Hamna.
Mkweli. Vipi babu Edi, chakula kimo?
Ah, umebaki wali mweupe tu bosi ndani.
Vipi wali mweupe mwanya?
Akasi hatuna tusichakulati au vipi?
Okay.
Sasa wape hawa chakula wale washibe. Unaona? Na jambo lingine ninaloliona mimi hapa, tuna upungufu wa wafanyakazi hapa.
Ndio, ni kweli, ni kweli.
Si bora tuwachukue hawa?
Ah, haina shida bosi.
Sasa je, vijana katika hii hoteli yetu kuna nafasi gani mweza mkaitumikia?
Kitengo cha kuonja.
Kuonja? Mkweli, kwa sababu kupika bila kuonja huko si kupika. Unaona? Sasa hawa kuanzia kesho wafanye kazi na mshahara wao upo.
Sawa bosi.
Sawa vijana? Ehe.
Sasa kijana, ile niliyokuambia uifunge ya kupandisha mlima, hesabu bado iko pale pale. Sasa itabidi ziwe tatu zile. Halafu niwekea tena moja hapo ya kujazia jazia pamoja na soda.
Huyo kwa kupitia ubavu wangu, lakini kama tulivyosema remix tu hivyo vyote. Wa remix tu mchanganyiko moksicha. Hakuna tatizo.
Haya sawa, lakini sasa inabidi tusaidiane kutia vyombo ndani.
Ah, hilo jukumu hilo sio halituhusu tena.
Sio kitengo chetu cha kuonja. Wakati ya kazi ya bosi yetu. Hiyo kazi hiyo bwana. Halafu anakatupigia pangia je majukumu wakati mshahara ulipiwe.
Acha bwana.